Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana katika simulizi yetu hii mpya kabisa. Hii ni simulizi mpya ndani ya Makala Simulizi, na ndipo kwanza kabisa tunaanza katika sehemu yake hii ya kwanza. Natumai sana utaipenda simulizi hii kwa sababu ni simulizi ambayo ina visa mbalimbali, ina matukio mbalimbali sana ndani yake. Ina matukio ya kimapenzi, matukio ya kawaida ya mahusiano, matukio ya kiimani na matukio mengine mengi sana. Ni full package. Karibu sana uweze kuenjoy katika sehemu hii ya kwanza na pale ambapo tutakapoendelea kwa pamoja. Na nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii ya Makala Simulizi, basi usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia vile vile uweze kupata simulizi zingine nyingi sana ambazo tutakazokuwa tunakuwekea hewani kila wakati. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza. Ninayekusimulia simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu katika sehemu ya kwanza. Jina langu mimi ninaitwa Sauda Omar Yasin. Ni binti ambaye ninayetamani sana kusimulia simulizi yangu hii, nikiamini kabisa kwamba itaongeza vitu vingi katika fikra za watu ambao watakaosikia simulizi yangu. Simulizi yangu inaanzia katika nyumba moja ya kifahari, nyumba ya watu ambao wanaomiliki pesa nyingi kabisa. Katika familia ya kitajiri, moja ya familia ambayo inayomiliki pesa nyingi sana hapa mjini. Ndipo mahali ambapo mimi nilipokuwa. Sikuwahi kutaraji hata siku moja kama mimi ningeweza kuwa mwanafamilia katika familia hii. Ni bahati tu, kama bahati za Mwenyezi Mungu, ndio iliyonifanya mimi kuwepo katika familia hii na mimi kuwa moja ya familia kubwa hii, familia ya kitajiri. Hii si familia nyingine, ni familia ya tajiri mmoja anayefahamika kama Newton Maxwell Forlan, ambaye anayemiliki ile kampuni kubwa sana kama mnavyoifahamu, Forlan Group, kampuni hii ya kifamilia. Nilijikuta mimi nikiwa kwenye familia hii na nikiwa kama mtoto wa familia hii katika mazingira ambayo mwanzoni sikuyaamini kabisa. Forlan Group ni kampuni kubwa sana hapa nchini ambayo inayofahamika sana kwa huduma nzuri sana. Ni familia ambayo kwa sasa inasimamiwa na mzee Newton Max Forlan, ambaye ni mmoja wa wanafamilia ambaye yeye ndiye aliyekabidhiwa sasa kuendesha kampuni hii ya familia Forlan Group. Katika mazingira ya kawaida sana nisingeweza mimi kuwa mwanafamilia kwa sababu sikuzaliwa katika familia ile, na ninaweza nikasema kwamba sikuwa na hadhi kabisa ya kuwa mwanafamilia, sio kwa upande wa kulia wala wa kushoto. Mimi ni maskini mmoja tu ambaye ninaweza nikasema ni mtu ambaye sina baba. Sasa kwa nini ninasema hivyo? Ni historia yangu hapo nyuma ya jinsi ambavyo ilivyokuwa imefanana. Historia ya mimi kufika pale katika ile familia inatokana na mama yangu. Mama yangu mimi alikuwa ni mfanyakazi wa ndani katika familia moja hivi, ambayo nayo ilikuwa ni familia ambayo si tajiri sana, lakini ni familia ambayo ilikuwa na maisha yake mazuri tu. Hii ni familia ya Bwana Omar Yasin, ambaye ndiye baba yangu mzazi. Mama yangu alikuwa ni mfanyakazi pale, akiwa ametolewa huko kijijini kuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani katika familia hii ya Omar Yasin, baba yangu. Mamangu alipofika pale alianza kufanya kazi na hatimaye akapata kibali kwa bosi wake huyo. Kwa hivyo huyo bosi akaja akampenda sana mama yangu. Bosi huyo alikuwa na mke wake pamoja na watoto wake. Lakini kwa mujibu wa mimi nilivyoelezwa ni kwamba bosi wake mama huyu alimsimulia mama siku moja kwamba Mke wake yule si mke ambaye aliyekuwa amependa kumwoa, lakini ni mwanamke ambaye aliyetafutiwa na akalazimishwa kumwoa na wazazi wake. Kwa hivyo akawa ameapa kwamba ni lazima atatafuta mke wake halali. Kwa hivyo akawa anatamani sana mke wake huyo wa kwanza aweze kuondoka ili aweze kuoa mke mwingine. Na kwa sababu mama yangu alikuwa yuko pale nyumbani na tayari Omar alivutiwa sana na mama yangu, aliamua kumtongoza na kumweleza kwamba waweze kuwa wote katika mahusiano, akimweleza kwamba anahitaji aweze kumwoa. Mama yangu kama mtoto wa kike alikubaliana na hilo jambo, japokuwa alikuwa hajaridhia kuhusiana na mke wa Omar Yasin kuondoka pale nyumbani ili yeye ndo achue familia. Lakini kila mama alipomweleza Omar Yasin kwamba hahitaji kwamba aweze hasapoti swala la yeye kumfukuza mke wake, Omar Yasin alisema kwamba yeye anachohitaji ni kupata mke halali ambaye alimtafuta mwenyewe na kumpenda, na mtu ambaye anayempenda ndo mama yangu mimi. Pamoja na kwamba mama yangu alikuwa hajaridhia kwamba mke wa Omar Yasin aweze kufukuzwa ili mama yangu ashike hatamu, lakini mama yangu alishawishika na kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Omar Yasin. Hapo ndipo ambapo ilipokuja kupelekea mimi ujauzito wangu kutunga mimi. Mama yangu mzazi Dofari, ambaye kwa sasa napenda sana kumpa heshima yake kama Bidofari, alipata ujauzito kutoka kwa bosi wake Omar Yasin. Baada ya yeye kupata ujauzito, jambo lile lilikuja kufahamika kwa mke wa Bwana Omar Yasin kwamba ujauzito ule wa mama yangu Dofari ulikuwa unatokana na mzee Omar Yasin ambaye ni mume wa mama ya yule ambaye ndo alikuwa ni bosi wa mama yangu. Kitendo kile kilileta uhasama mkubwa sana kati ya mama yangu mimi Bidofari pamoja na mke wa mzee Omar Yasin. Mwisho kabisa mke wa mzee Omar Yasin aliamua kwamba mama yangu aweze kufukuzwa pale nyumbani, atoke kabisa pale nyumbani kwa sababu amemvunjia heshima, amevunja heshima kubwa sana kwa kutoka na Omar Yasin. Kwa hivyo mama yangu akafukuzwa wakati akiwa na ujauzito wangu mimi. Mama yangu alienda na kupanga chumba maeneo ya pale pale mjini mpaka pale alipofikia kipindi ambapo ujauzito wangu ulikuwa umeshakomaa na mimi kuzaliwa. Baba yangu mzazi Omar Yasin, ambaye mwanzoni alikuwa ni bosi wake mama yangu, hakumtupa mama. Aliendelea kumsaidia mwanzo mpaka mwisho, mpaka mimi nikazaliwa. Na pamoja na mengine yote, lakini bado alikuwa akijiba na kuja kukutana na mama yangu, na alikuwa akiendelea kumpa matumizi mbalimbali. Hata mimi katika udogo wangu nakumbuka sana kwamba baba yangu alikuwa karibu sana na mimi. Hata kama nilikuwa sikai kule nyumbani, lakini nilikuwa nafahamu kwamba yeye ndo baba yangu na upendo alikuwa ananionyesha mwingi sana. Siku zilivyoenda mambo yalibadilika. Wengi walisema kwamba ni masuala ya kishirikina ambayo mke wa mzee Omar Yasin aliyafanya. Sasa mama yangu akawa sasa hapendwi kabisa na baba yangu. Babangu akawa haleti matumizi yoyote nyumbani tena, na hahitaji hata kufika pale nyumbani mahali ambapo tulipokuwa tunakaa mimi pamoja na mama yangu. Mama yangu alijisikia vibaya, lakini alikuwa hana namna kwa sababu alisema yeye ndio ana makosa kwa kukubali kuingia katika ndoa ya mtu. Maana yake yeye ndiye amepanda mazao juu ya shamba la mtu mwingine. Hali ile ilianza kumpelekea mama yangu kwanza sasa kufanya shughuli zake mbalimbali za kuuza bidhaa ndogo ndogo kama vile matunda, mboga za majani na vitu vingine kama hivyo, kutokana tu na kitu ambacho atakachokipata siku hiyo. Mama akawa anauza vitu hivyo ili kuweza kusaidia kukimu maisha yetu pale nyumbani. Nilifanikiwa kukua, nikawa nimefika darasa la 7 kipindi hicho. Mama yangu kipindi hicho alikuwa amekolea sana katika kuweka matunda kwenye beseni na kuyauza mitaani, huku akipita maeneo ambapo ni kama vile kwenye sheli, mahali ambapo magari yanapaki wakati anaingia kuchukua mafuta, maeneo mengine ya barabarani kwenye msongamano wa magari. Ndipo mahali ambapo mamangu alikuwa anapenda sana kuuzia matunda yake. Siku moja mama akiwa yupo pale katika sheli moja hivi, mahali ambapo alipokuwa anauza matunda kwenye magari madogo madogo ambayo yalikuwa yameingia pale, alisogea na kukuta gari moja aina ya BMW ya rangi nyeusi ambayo mama alivutiwa kwenda pale kwa ajili ya kuuza matunda yake. Alipofika pale, mtu mmoja ambaye alionyesha kuwa tajiri alifungua kioo cha gari na huku akamuita mama yangu kwa karibu. Mama yangu alienda kwa spidi sana akijua kabisa kwamba anakwenda kuungishwa matunda. Alifika pale na kumsalimia yule baba. Jamani baba, sasa hizi? Salama sana, karibu. Jamani, unanikaribisha wapi sasa? Karibu, nikukaribishe wewe, karibu matunda. Hata sihitaji matunda. Jamani, unahitaji nini sasa? Ngoja basi mimi nizungushe jamani, hebu niambie. Mimi sihitaji matunda na kuhitaji wewe. Jamani we baba bwana, hebu niungishe bwana huko. Ninunuse bana mimi niende nyumbani, acha utani bwana. Hata mama yangu hakuamini kabisa kwamba mwanaume yule angeweza kumpa hata utani wowote au kumweleza kitu kingine chochote kile, kutokana na jinsi alivyokuwa mama yangu na yule mtu jinsi alivyokuwa. Mama yangu alitaka kuondoka ili kuwahi magari mengine ili aweze aende kuuza. Yule baba alimuita tena akamwambia, we mama, hebu njoo kwanza. We si dada mtu, eh? We si dada tu jamani, hata hujazeeka unakimbia kimbia nini? Hebu njoo. Mama yangu alirudi pale. Yule baba alitoa noti ya shilingi 10,000 akampa mama yangu. Akamwambia, hebu samahani, naomba unisikilize basi kwanza. Kama nakuchelewesha, nimeona nikupe hiyo pesa basi. Au haikutoshi? Jamani, matunda yangu bwana, lakini nakushukuru. Haya, unataka nini nikupe, nikuuzie nini? Nimekwambia kwamba mimi sihitaji uniuzie kitu chochote. Nimekupa tu hiyo hapo, lakini naomba unisikilize basi. Jamani we baba bwana, sema bana mimi nikuuzie niende. Unaona bado matunda yangu yamebaki hapa, nataka nikamalizie. Jamani, kwani hayo matunda yako yote yaliyobaki ni shilingi ngapi? Haya hapa ya papai ili hapa na hii. Zote jumla shilingi 7,800. Ya, pamoja na ili hapa. Pesa. Sasa nimekupa 10,000 hiyo hapo. Ni ya kwako. Sawa, hii ni riski nashukuru, lakini sasa jamani ndo nisiende kumalizia kwamba nikamalizie. Basi mimi nanunua yote hayo. Sawa, hapo sawa. Yule baba alitoa noti nyingine ya shilingi 10,000 akampa mama, akamwambia, naomba niweke kwenye mfuko. Jamani mimi sina mfuko. Mama yangu alijibu pale, lakini kidogo kulikuwa na watoto ambao waliokuwa wanauza mifuko wanazungusha pale. Alimuita akamwambia amuungishe mfuko. Alichukua mfuko akaweka yale matunda yote, hatimaye akamkabidhi yule baba kwenye gari. Sasa hebu nisikilize basi. Nimekwambia kwamba mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Matunda nimechukua, sasa hivi huna kitu cha kusingizia kwamba una haraka tena. Hebu niambie. Weka hela zako vizuri, hiyo hapo, hiyo itadondoka hiyo. Haiwezi kudondoka bwana. Si unaona hiyo hapo? Kweli nashukuru. Mamangu alifunga zipu vizuri za kwenye kimkoba chake huku akiwa amefurahi sana baada ya kupewa shilingi 20,000 ambayo kiukweli alipaswa apewe shilingi 7,800 peke yake kwa ajili ya matunda yale. Mama aliona siku ile kuwa nzuri, kwanza alimaliza vitu vyake mapema kabla jua halijazama, na hapo mama yangu akataka sasa kurudi nyumbani. Lakini alivutiwa pia kumsikiliza yule baba ambaye alikuwa na moyo mwema sana aliyemuungisha matunda yake. Unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
We baba, namba yangu ya simu jamani. Ya, nahitaji niwe na kuagiza matunda. Haya sawa, hii hapa. Mama yangu alimtajia namba ya simu yule baba, na hatimaye yule baba akachukua ile namba vizuri, akamtazama mama yangu kwa macho ya kumtamani, akamwambia, panda kwenye gari nikupeleke nyumbani, unakaa wapi? Ah, we jamani, yani wacha kazi zako unipakie mimi. Ya, nahitaji nikupeleke nyumbani. Ah, we mimi naogopa hapa we. Sio kaanza kuninyonya damu hapa. Bado una zile stories za zamani zile za kwamba ukiomba lift kwenye gari unanyonywa damu. Basi shika basi hela hii hapa. Subiri au ngoja kwanza, najua wewe hutapanda. Subiri kwanza. Wakati anaendelea kuongea pale, aliona bajaji ambayo ilikuwa inapita iko pale barabarani, yenyewe ilikuwa haingii pale kwenye ile sheli. Yule baba aliita ile bajaji, na yule jamaa wa bajaji alipofika mbele kidogo aligeuza na kurudi pale, akaingia pale sheli. Aisee, sasa una abiria wangapi hapo? Hapana, hapa sina abiria, sijaona abiria bado. Okay. Hebu msikilize huyu mama umpakie, alafu akuambie kwamba anakwenda wapi na uniambie ni shilingi ngapi ili uweze kumpeleka nyumbani. Asitembee kwa miguu. Hapo hamna shida bro. Okay. Mama, ingia kwenye bajaji huyu akupeleke nyumbani, kwa sababu mimi umeogopa nikikupeleka na hii gari. Unaogopa kwamba nitakunyonya damu au nitaku wanasema kufanya nini? Nitakuchuna ngozi. Tulikuwa tunatishwaga hizo stories zamani hizo. Tukiwa tunatoka shule, oh ile sehemu ina watu waliochuna ngozi. Ina watu wanaochuna ngozi. So unaogopa? Haya, panda bajaji hiyo hapo. Hiyo hapo siogopi. Ndiyo, hiyo siogopi mimi. Mamangu alijibu pale na hatimaye akapanda kwenye ile bajaji. Mama alimueleza yule kaka wa bajaji kwamba yeye anaelekea wapi, na yule kaka alimueleza bei ya kutoka pale mahali ambapo kutoka kwenye ile sheli kuelekea nyumbani hapa kwa mbali sana. Yule baba alitoa pesa na kumkabidhi yule jamaa wa bajaji ili kusudi aweze kumpeleka mama yangu nyumbani. Alitoka pale, na kwa sababu yule baba alikuwa na namba ya simu, aliwasha gari yake na kuondoka, huku mamangu akiwa anapelekwa nyumbani. Safari iliendelea na mama yangu aliletwa mpaka nyumbani na kuachwa pale. Siku ile mimi nilijiuliza, kwa sababu na mimi ndo nilikuwa nimetoka shule. Nikajiuliza, what? Mamangu imekuwaje? Leo anakuja na bajaji mpaka hapa na kati, alafu mbona amewahi? Nilimuona mamangu akiwa na uso wa furaha sana. Nikawa nimempokea pale beseni lake ambalo lilikuwa halina kitu. Tukawa tumeenda naye mpaka ndani. Nikamwambia mama, leo una bahati gani hivi mpaka umekuja na bajaji? Akaniambia wewe acha tu. Nimepata bahati ya kupewa lift. Mamangu hakunieleza ukweli kwamba alikuwa amepewa ofa. Tena na mbaba tajiri mwenye hela zake. Tukaingia na mama ndani, tuka sasa tunaandaa vitu vya kupika usiku. Niliona furaha ya mama yangu ambayo ilikuwa imetoweka kwa siku nyingi. Kidogo usiku ulipofika, nikiwa mimi nalala sehemu ya sebule, mamangu akiwa yuko upande wa chumbani, kwa sababu mamangu mara nyingi alikuwa hapendi tulale wote. Alikuwa anasema anapenda alale peke yake. Basi mimi nikawa niko sehemu ya sebule pale nimelala, nikasikia mamangu akiongea na simu. Mamangu aliongea na simu kwa kirefu sana, kitu ambacho nilikuwa sijamzoea kabisa. Kwa jinsi ambavyo mamangu alivyokuwa anaongea, nilisikia kabisa kwamba alikuwa anaongea na mwanaume. Nilisikia sauti ya kimahaba sana ambayo alikuwa anaitoa mama yangu. Upande wa pili, nilipoisikia sauti japo kwa kujiba, nilikuwa nasikia hiyo ikiwa ni sauti ya mwanaume. Tena alikuwa amelowea kweli kweli katika kumpenda mama yangu. Story ziliendelea na siku ile ilipita. Kadiri siku zilivyosogea mbele, bado nilimkuta mama yangu akiwa amedata sana katika kuongea na simu mara kwa mara. Ni tabia ambayo ilikuwa haipo kwa mama yangu. Nikajiuliza, ina maana mama anaongea na yule kaka wa bajaji ndio mtu ambaye amependana na mama yangu?
Kiasi kwamba anapenda sana sasa kuongea na mama kila siku, na ndio maana siku ile alimleta kwa bajaji hapa. Nilifikiri, lakini nilishindwa kumuuliza mama yangu, na hivyo akili yangu ilienda tu kwa yule kaka wa bajaji, lakini sikufahamu ukweli. Sikupata kuwaza kabisa kama mama yangu angeweza kupendana na mtu kama huyu ambaye alikuwa amependana naye. Sasa siku moja nilishangaa nikiwa nimetoka shule nimerudi pale nyumbani, nikashangaa kukuta gari moja kali sana ilikuwa imepaki pale. Kwa jinsi nilivyoiona tu niliamini kwamba hii gari ni ya mtu ambaye ana pesa. Ilikuwa ni gari aina ya Range na ilikuwa ni nzuri sana. Nilipoikuta pale nikajiuliza, hii gari ina maana ni jirani gani hapa ambaye anaweza kupata mgeni kama huyu? Nyumba zetu za Uswahilini hizi ni nani ana rafiki wa kuwa na gari kama hii? Japokuwa mimi nilikuwa ni mtoto, lakini bwana, unajua watoto wa mjini eh? Nilikuwa tayari nina akili ya kufahamu gari ya bei gharama na bei ambayo ya chini. Kwa hiyo nilitafakari nikajua kabisa kwamba ile gari ni ya mtu mzito. Hamadi nilipoingia ndani, nilishangaa kumkuta baba mmoja mwenye rangi nyeupe, umri ukiwa ambao ulikuwa haujaenda sana, ni miaka ya saizi ya kati tu, mbaba wa makamo. Nilimwona akiwa amekaa pale ndani, yuko na mama yangu wanapiga story. Nilimwona mama yangu akiwa amevaa uso wa aibu sana, kuonyesha kwamba alikuwa anamheshimu sana yule baba ambaye aliyekuwa pale ndani. Sikutaka kuongea mambo mengi, sikutaka kuhoji sana, zaidi sana nilisalimia, nikaingia, nikaenda sehemu ya chumbani kwa mama hapo ili nibadilishe nguo. Nilibadili nguo nikamaliza, nikatoka pale. Nilimsikia yule baba akiuliza. Akawa anamuuliza mama, huyu ndiye mtoto wako? Mamangu akamjibu ndio. Yule baba alitoa noti ya shilingi 5,000 akanipa. Akaniambia nenda ukafanya mambo yako huko nje. Nilimwambia naenda tuition, akaniambia unaenda tuition? Basi shika na hii hapa ya nauli. Aliniongezea shilingi 2,000. Nilitoka pale na mimi kweli nikabidi niondoke zangu niende zangu tuition. Nilifurahi sana kwa sababu hiyo hela ni nyingi, nisingeweza kupewa hata na mama yangu. Zaidi sana mama yangu angenipa shilingi 200 ya nauli na shilingi 500 ya kula shuleni. Ni mara ya kwanza nilikuwa na shilingi 7,000, nilikuwa na raha. Wewe, ile hela niliamua kuiweka mpaka huko nikaificha kabisa kwenye nguo yangu ya ndani. Niliificha huko nikasema, we, hata mama akiniomba hapa siwezi kumpa. Akili yangu ilikuwa inawaza sana kwamba yule mtu ni nani. Mama yangu hakunitambulisha ni nani zaidi sana. Aliniambia niweze kumsalimia kwa heshima. Nilitoka pale na mimi nikaenda kwa tuition. Niliporudi nyumbani jioni ile, nilishangaa wakati ndo narudi pale, ile gari nayo niliona ikiwa inaondoka. Niligundua kabisa kwamba ile gari ilikuwa imekaa muda mrefu sana pale, kwa sababu nilikuta na wakati narudi tena kutoka tuition, jua hapo lilikuwa limeshazama, ile gari ndipo naiona inaondoka. Ilibidi sasa pale nimuulize mama, nikamwambia mama, huyu ambaye alikuwa hapa nyumbani ni nani? Mama akaniambia, huyu ni tajiri mmoja, ndiye yule ambaye ni mmiliki wa Folan. Folan? Hii kampuni au? Ya Folan Group, huyu ndo mmiliki mwenyewe. Si unajua kwa tena watu wenye hela sio watu wa kujitangaza sana. Lakini huyu ndo mmiliki mwenyewe. Sasa alikuwa anataka kwamba niweze kumuuzia kwa kiwanja kalioko kule, anasema anataka eti nimuuzie. Kuna uwekezaji anataka uweke kile kiwanja chetu cha kule Majengo. Sasa ndo nilikuwa nawaza hapa, tumeongea kirefu, anataka anipe pesa ndefu ili niweze kumuuzia ile eneo. Anasema amelipenda mahali lilipo. Sasa mimi ndo nafikiri hapa, nilikuwa nasubiri uje nikuulize, kwa sababu kujenga kwenyewe tumeshindwa, mama yako mimi nimeshindwa jamani. Nahangaika kila nikikusanya pesa hazifiki na matatizo yanatokea, nashindwa kujenga. Kwa hiyo pesa aliyonitajia nawaza kama nikimuuzia nikaenda kununua sehemu nyingine, ningejenga nyumba ikaisha kabisa. Mama yangu alinitajia pesa ambazo alizodai kwamba ametajiwa na yule tajiri wa Folan. Nilimwambia mamangu, kwa hiyo umemjibuje? Mama akaniambia kwamba hajamjibu vizuri, amemwambia tu, yani hajamjibu positive.
Amemwambia hilo jambo haliwezekani, lakini kuna mtu anahitaji waweze kuzungumza ili washauriane, na yule mtu atarudi pale tena. Nikamwambia mama, wewe mama, unafikirije sisi tunaishi maisha ya nyumba za kupanga vyumba viwili kila siku, alafu kiwanja kile unatajua hela ndefu hivyo afu unakataa? Mama akaniambia nilikuwa nasubiri mwanangu uje ili niweze kukushirikisha. Nikamwambia mama sawa. Mimi ninakwambia kwamba ungemwambia atoe hizo pesa aziache hapa kabisa, kile kiwanja tena hata usifike kukiangalia mama. Ukweli ni kwamba mamangu alikuwa ananidanganya. Yule tajiri alikuwa hahitaji kiwanja wala nini. Lakini nilikuwa sifahamu. Nilimuona yule tajiri akiendelea kuja pale nyumbani. Nikawa namuuliza mama mara kwa mara, kwa nini sasa mama usikubali? Kwa nini usikubali ukamupa hicho kiwanja? Akaniambia kuna vitu anafuatilia hapa dokumenti, ndio maana anakuja hapa mara kwa mara. Sasa siku moja nikiwa nimetoka shule nikamkuta tena yule tajiri yuko pale ndani. Siku hiyo hakuniruhusu, akaniambia hakuniruhusu mimi nitoke. Nilipoingia nikabadili nguo nataka kutoka, akaniambia kaa hapa. Kaa hapa. Nikakaa. Alikuwa alionyesha kunipenda sana. Akaniambia, nafikiri nimekuja hapa, unaniona hapa mara kwa mara, lakini unawezekana ukawa hufahamu vizuri kwamba mimi ni nani. Nimepata historia yako na historia yenu kwa ujumla. Imenigusa sana. Lakini mimi ninachokitamani sana ni kitu kimoja, niweze kuwabadilisha historia katika maisha yenu, wewe pamoja na mama yako. Lakini mama yako ana mashaka sana kuhusu wewe. Ninahitaji nikaishi na nyinyi wote kwa pamoja, mama yako akiwa mke wangu na mimi nikiwa baba yako. Msikilizaji, nilistuka sana baada ya yule tajiri kusema vile. Nikawaza nikasema hivi, huyu mtu huyu si ndo mama aliniambia kwamba ndo mtajiri wa ndo mmiliki wa Fallen Group? Sasa inawezekanaje amtajie mamangu vitu kama hivyo? Sasa nikamtazama, akajua kabisa kwamba mimi nimestuka. Akasema, mama yako anaogopa sana kwamba ukikaa na mimi nitakutesa, kwamba tukikaa wote wewe nitakutesa. Na ndio maana nimeona nikuite wewe ili ukae hapa na yeye agundue kabisa kwamba siwezi kukutesa wewe na siwezi kukufanyia ubaya wowote. Ninaomba tu sasa, kwa sababu nimemaliza kuongea na mama yako, nahitaji na wewe uweze kukubali ili tuweze tukakae pamoja, na nakuahidi kamwe kabisa sitaweza kukutesa au kukubagua kwa namna yoyote ile. Nitahakikisha kwamba unapata mali nyingi sana zinazotokana na utajiri wetu sisi. Naomba uniamini, ninayempenda sana mama yako. Samahani sana kwa kuongea mambo kama haya, lakini nikwambie nampenda sana mama yako. Naomba tu uweze kukubali niweze kuwa na mama yako na wewe mwenyewe niweze kukaa na nyinyi kwa ujumla. Nitabadilishia maisha yenu, yatakuwa mazuri sana. Ninafahamu kwamba ukikubali wewe, mama yako hawezi akakataa tena, kwa sababu mama yako nimeshamalizana naye. Nyie. Unajua nilishangaa sana. Nikajiuliza huyu mtu au anataka katutoe kafara nini? Nikajiuliza sisi tunaoishi Uswahilini maisha yetu, nyumba madirisha ni maboksi sio nini? Maisha ya chini kabisa, huyu anawezaje kuacha watu wote ambao wana pesa alafu aje kumtafuta mama yangu? Na mbaya zaidi tena mimi niende tukakae wote. Au anataka katutoe kafara ili aweze kuongeza mali zao? Kama Mtanzania, kama Mwafrika, ukweli nilifikiri, sikuacha kuwaza habari za kishirikina. Niliona kabisa yule kuna kitu chake anakitaka na wala sio penzi la mama yangu. Nilitafakari sana pale huku nikiwa namtazama mama yangu. Mama yangu ni kama alikuwa kama amerudi kama katoto.
Alikuwa anasafisha safisha kucha zake tu kwa kutumia kakijiti kadogo ambako alikokuwa amekashika. Alikuwa anakwangua kwangua vitu visivyoeleweka katika kucha zake za mikono, huku akiwa ananitazama kwa kujiba. Nikamwambia yule baba, mimi sijui, mama mwenyewe huko. Mama yako hana shida. Shida iko upande wako. Sasa mimi nina shida gani? Mama yako anasema kwamba anaogopa kabisa kwamba tukikaa wote mimi nitaanza kukutesa. Na hivyo mama yako anaogopa kukaa na mimi. Na mimi ninahitaji kwamba niweze kukaa na nyinyi wote kwa ujumla. Ninachokiomba kutoka kwako ni kuniuzia imani. Uweze kuniamini. Ukishaniamini, basi mama yako ataniamini. Naomba kauli yako na kuahidi sitakutesa zaidi sana, nitakupenda zaidi na zaidi. Kuanzia leo uwe binti yangu. Sawa, mimi niko tayari. Msikilizaji, mimi nilijibu pale bila kutafakari sana upande wa pili. Nilikubali kwa sababu nilikuwa naona maisha ya kifahari yakiwa yanagonga mlangoni nyumbani kwetu. Alafu naona kama mama anayachelewesha. Nilipokubali vile, yule tajiri alifurahi sana. Akamtazama mamangu, hatimaye akanyosha mkono na kumgusa begani akamwambia, unahisi na furaha kubwa kiasi gani? Eti Dofari, unahisi na furaha kiasi gani baada ya kusikia maneno kama hayo kutoka kwa binti yetu? Sijui kama huyo amefikiri vizuri mpaka akajibu hivyo. Dofari, hebu naomba usiingize maneno mengine tena katika hili. Mashaka yako makubwa yalikuwa ni kwa mtoto wako, na mtoto wako amekubali. Sasa kwa nini unazidi kuweka ugumu tena? Binti yetu hana tatizo. Yuko tayari kwamba twende tukaishi pamoja. Tulikubaliana kabisa kwamba ikiwa binti yako atakubali, twende tukaishi pamoja na nyinyi. Sasa mbona unazidi kuleta ugumu? Sasa kwani unafikiri kwamba yeye akiwa amekubali hivyo ndo kama kuna matatizo ambayo anaweza kuyapata na manyanyaso yanayotokana na pesa zenu ndo kwamba hayawezi kumkuta kwa sababu amekubali? Dofari, hebu sikiliza. Naomba usiendelee kufanya mambo kuwa magumu. Ikiwa binti yetu amekubali kuniuzia mimi imani na kuniamini kwamba siwezi nikampa mateso, kwa nini unazidi kufanya mambo ya magumu? Hebu naomba mkubali twende tukaishi pamoja. Nimechoka kukaa peke yangu. Nahitaji wewe hapo uwe ni mke wangu halali. Nitapenda sana. Nitamtunza binti yako kama ambavyo ninavyomtunza binti yangu Zelda kule nyumbani. Mbona unaonyesha kama una mashaka bado? Unagunaguna nini Dofari? Unataka niongee mpaka mambo mengine mtoto akiwepo hapa jamani? Alafu unakuwa na mashaka hayo. Naomba nikwambie tena kwa mara nyingine, umeshawahi kuona wapi mwanaume akatesa mtoto wa mke wake? Hizo tabia mnazo nyinyi. Watu wa kike nyinyi huwa ndio mnaotesa watoto wa wanaume zenu, lakini sio sisi watu wa kiume. Tusiongee mambo mengine, nisizungumze mambo mengine hapa, mtoto yupo. Hebu naomba uniuzie imani yako, twende tukaishi pamoja. Sasa ngoja nitakujibu wakati mwingine. Jamani, unahitaji tena unipe tarehe kweli ya kunijibu?
Ndiyo, nategemea siku nyingine ndipo nitakujibu. Kesho au kesho kutwa au leo baadaye. Kesho. Natumai kwamba nitapata jibu zuri sana kutoka kwako. Mwanamke wa hadhi yangu kabisa. Mwanamke wa hadhi yako wapi bwana? Mimi nina hadhi gani ya kuwa na wewe? Sijui hata kwanza ni kitu gani kimekufanya uje kwangu. Tulikuwa kama utani tu, sasa hivi naona kama mimi sijui kwanza hata kama uko serious. Nikikosa serious kwako nitakuwa na serious kwa nani lakini? Wewe ndo mwanamke wa hadhi yangu. Naamini wewe ndio mwanamke halisi kabisa ambaye nitakaa na wewe nifurahi sana. Umepewa sura nzuri, shape nzuri. Lakini nilikuona kwa mara ya kwanza nilipokutazama niliona moyo wangu ukistuka. Nilijua kabisa kwamba wewe ni mwanamke mwenye nidhamu sana. Na ndio maana natamani kukaa na wewe. Hebu naiomba hiyo kesho iwe siku ya kunipatia jibu zuri sana ambalo litanifurahisha. Sawa. Nitakujibu kesho. Msikilizaji, tulipiga story kadhaa pale baada ya maongezi yale, na hapo sasa yule baba aliwasha gari yake na kuondoka. Hapo ndipo niliposhangaa kwamba ebo, kumbe mambo ambayo mama aliyokuwa ananiambia si kiwanja si nini, sio mambo ya ukweli. Kumbe yule ni mtu ambaye alikuwa anamtongoza mama yangu. Siku zikasogea na hatimaye sasa ile kesho ikafika. Mama yangu alimjibu positively, alimkubalia yule tajiri Newton kwamba aweze kumuoa. Hakupita hata mwezi, mama yangu pamoja na mimi tulihamia wote nyumbani kwa tajiri Newton Maxi Folan. Tulihamia kule, na kweli mimi niseme tu kwamba nilikuwa mgeni sana wa maisha yale. Kila kitu nilichokiona pale ndani katika ile nyumba nilikiona ni kitu cha kushangaa. Kwanzia tu fence yake ilikuwa ni fence ambayo ukweli kabisa, niongee ukweli, sijawahi kuingia. Sijawahi kuingia kwenye fence zile, zaidi nilikuwa naziona nje tu. Yaani nikipita kwenye majumba ya watu ambao ni majumba ya kifahari naziona tu. Fence ile kwa nje ilikuwa ina bustani ndogo ambayo ilikuwa imejaa maua, imezunguka ile fence yote. Ukiingia kwa ndani kulikuwa na maua mengi ambayo yalikuwa yananukia sana. Na muda wote kulikuwa kunachuruzika maji ambayo yalikuwa yamesetiwa kwa ajili ya kumwagilia bustani zile. Maua mazuri yalikuwa yananukia pale ndani. Sikuamini kwa mara ya kwanza tulipoingia pale nikiambia ati ndipo patakapokuwa nyumbani. Kuanzia siku hiyo ndio siku eti ambayo mimi ni pale natoka pale pakiwa ni nyumbani kwetu. Sikuamini jamani. Niliingia nikajikuta nashangaa kila kitu. Nashangaa maua, nashangaa geti, nashangaa nyumba, nashangaa kila kitu. Tulipoingia hata zulia tu ambalo lililokuwa liko pale baada tu ya kuingia kwenye mlango, I say, nilikuwa ni kitu cha kushangaa. Sebule jamani ilikuwa ni kubwa hiyo. Sebule ilikuwa likubwa jamani, kama ukumbi vile jamani, kama ukumbi mdogo bwana. Lakini pote kulikuwa kumependeza. TV zilikuwa zimewekwa, TV zaidi ya 2 pale sebuleni tu ambazo zilikuwa zimeunganishwa na kufanya jambo moja. Yaani ukikaa ukigeukia upande huu unaiona inafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine alipogeukia huku anaona. Kulikuwa na utulivu mkubwa wa hali ya juu, kulikuwa hakuna kelele. Tulipoingia tu pale ndani, hapo sasa baba yule akaongea na mama yangu tulipofika tu pale, akamwambia maneno ambayo niliyokuwa nayasikia kabisa. Akamwambia, Dofari, karibu sana katika nyumba hii. Hii nyumba ndiyo ambayo baada ya tukio letu la kesho la kufunga ndoa, hapo ndipo ambapo utakapokuwa unaishi hapa kila siku ukiwa wewe ndo mama wa familia hii. Kama nilivyokueleza kwamba nina watoto wangu wawili. Mmoja ana tatizo, lakini dada yake mkubwa ni mzima. Muda si mrefu atakuja, naamini kwa sasa hivi yuko chumbani, atakuja. Huyo mwingine mara nyingi anakuwa Yuko ndani kalala. Ana matatizo naye nitakuonyesha uweze kumfahamu. Nikukaribishe ujisikie amani sana. Sauda, karibu sana. Kuanzia sasa wewe ni mtoto halali wa hii familia. Jisikie kuwa na amani, jisikie kuwa na furaha kila wakati. Na kuomba usijisikie unyonge hata kidogo. Ukiwa na tatizo lolote lile niambie. Hao ambao nitakaowatambulisha muda si mrefu watakapokuja hapa ni watoto wangu. Nimewachanganya na wewe, wote ni watoto wangu nyinyi. Ikiwa kuna tabia yoyote ambayo utakayoiona si nzuri sana, naomba unisamehe tu na uwasamehe na wao, kwa sababu basi ndivyo itakuwa imetokea. Natanguliza kuomba msamaha kwa watoto wangu, kuwaombea msamaha, kwa sababu naamini hawawezi kuwa perfect. Sawa. Nilitikia pale. Tulienda sasa, hapo ndipo sasa tukaruhusiwa sasa kukaa, tukaambiwa karibuni mkae kwenye viti. Msikilizaji, nilikuwa naangalia pale, nikawa naangalia kwamba ni kiti gani ambacho nina hadhi ya kukikaa mimi. Kila kiti nilichokiona niliona kabisa si hadhi yangu. Zilikuwa ni sofa kali sana za kwenda mtu. Sofa za gharama zilikuwa ziko pale kwenye ile sebule. Nilitamani kama kungekuwa na stuli ili niende nikakae kwenye ile stuli. Lakini kwa bahati kulikuwa hamna hata stuli. Nilikuwa nimeshakaribishwa niweze kukaa, lakini sikukaa. Sauda, kaa hapo. Nilijikuta nilikuwa nimesimama tu mpaka nilipoambiwa tena nikae, ndipo nikakaa kwenye sofa ile. Nilipokaa tu niligundua kweli nimeingia kwenye nyumba ya kifahari. Kila sehemu kulikuwa kuna wakawaka kuzuri, kunapendeza. Hata pale ndani kulikuwa na harufu nzuri sana. Nilikuwa naogopa hata kuegemea katika sofa ile, nilikuwa naona kama pengine nitaichafua. Maisha yalikuwa ni ya tofauti sana katika nyumba ile. Tulikaa pale, mama pamoja na yule baba walikuwa wamekaa jirani kabisa. Yule tajiri Newton Folan alishika simu yake na kuipiga. Haya, nakuja. Nilisikia sauti kutoka upande wa pili. Baada ya dakika kama mbili, alikuja dada mmoja hivi ambaye alikuwa ni mkubwa kwangu. Mimi hapo nikiwa niko darasa la 7, niko karibu kumalizia, basi yeye wakati huo alikuwa yuko kidato cha 3. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa kwangu kwa viwango fulani hivi. Msikilizaji, alipokuja tu pale niliona jinsi nilimuona uso wake ukaanza kubadilika. Aha, dadi, shikamoo. Marahaba, habari? Salama, hawa ni kina nani? Hebu kaa hapo kwanza utulie kwanza. Kaa hapo utulie, mimi si ndio nimekuita? Ndio baba, ila nina haki ya Kimya. Alitulizwa pale na baba yake na yeye akafunga mdomo wake. Nilianza kuogopa nikijiuliza kwamba hivi huyu mtu atakuwa ni mtu wa aina gani? Wageni tu anakuja nyumbani tayari ashaanza kuhojihoji hata kabla hajakaa. Alikaa pale na baba yake akaanza kuongea. Zelda. Abe baba. Wewe ndiwe binti yangu mkubwa. Na kwa namna ya kipekee niseme kwamba wewe ndiwe mtu hodari kabisa. Ndiwe mtu ambaye uliyenifundisha kwamba mtoto anafananaje mtoto wa kumzaa. Nina kila sababu za kukufanyia kila jambo ambalo litakalo kuwa zuri ili nikukute ukiwa una furaha mwanangu. Na nina kila sababu za kukushirikisha kila hatua ya mambo ambayo ninayoyafanya kwa sababu wewe ndiyo mtoto wangu mkubwa. Nimekaa mwenyewe hapa na nyinyi, mimi baba yenu. Nimechoka kukaa mwenyewe. Nimekuja hapa Rasmi sasa kukuambia kwamba nimekuletea mama mwingine baada ya kumpoteza mama yako kipenzi, Bi Nora. Unayemwona hapa huyu, kuanzia leo ndiye atakayekuwa mama yako. Na hapo kesho tutakwenda kule bomani kwa ajili ya kufunga ndoa rasmi. Na kuanzia hapo sasa atakuwa ni mke wangu halali na mama yako halali kabisa. Baba yangu yule alipoongea vile, niliona sura ya kutabasamu kidogo ambayo iliyotokea kwa mwanadada yule ambaye niliyemsikia akiitwa Zelda, ndipo nikafahamu jina lake anaitwa Zelda. Yule baba aligeuka na kumtazama mama pamoja na mimi, kisha akasema, jamani, mke wangu mtarajiwa pamoja na mwanangu, huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza kama mlivyosikia nikiongea. Kwa hivyo Mama Sauda, huyu Zelda naye atakuwa ni binti yako kama ilivyo kwa Sauda. Na hii sasa ni familia imekamilika, ina baba, mama na watoto. Jisikieni furaha, amani, ili tuweze kudumisha mshikamano katika familia yetu. Sawa, nimesikia. Binti, niko tayari kuishi na wewe kama ambavyo alivyokuwa anaishi mama yako mzazi. Nitafurahi kama tutapendana na kukaa kwa amani, na huyu hapa atakuwa ni mdogo wako. Natamani umpende, na mimi nitajitahidi kuishi na nyinyi kwa furaha wakati wote. Sawa, aliitikia yule dada ambaye aliyekuwa anaitwa Zelda. Kuanzia hapo nilikuwa sasa mimi ni mwanafamilia halali kabisa wa familia ya Folan. Lakini kuanzia muda ule pia nilimuona yule dada Zelda kama mtu fulani hivi ambaye si mwema sana katika maisha yangu. Nilipoteza imani na yeye pale pale tu kutokana na jinsi ambavyo ujio wake aliokuwa amekuja nao alipoitwa na baba yake. Nilijumlisha dotsi wakati baba yake alipoanza kuomba msamaha, akisema anaombea msamaha watoto wake kabla hata hawajaja pale. Nilihisi kuna tabia mbaya ambazo Zelda anazo ndio zilizompelekea baba yake aanze kuonyesha mashaka. Alipomaliza kutambulisha ule, alisimama sisi pamoja na sisi akatuambia, jamani twendeni nikaonyeshe mtoto wangu mwingine. Tulienda na yeye mpaka kwenye chumba ambacho kilichokuwa kimefungwa, na hapo alipofungua tukaingia ndani tukiwa wote watatu, yaani mimi, yeye pamoja na mama yangu. Hapo hapo napo Zelda naye alikuja, alikuwa ameachwa nyuma akaja pale. Tukawa tumejaa pale ndani sasa, tuko watu wanne jumla na yule kaka tuliyemkuta pale ndani, mdogo mdogo ambaye yule ndo rika langu sasa. Alikuwa yuko pale amelala kitandani. Alipotuona alikaa, akawa anageuza macho yake. Yule kaka alikuwa ni mtu mmoja hivi ambaye aliyekuwa yani ni kama mtu ambaye mkono wake ulikuwa umepoza fulani hivi, ni kama zezeta fulani hivi. Alikuwa tu anaongea ongea kama mtu ambaye ndo anajaribu kuongea. Baba, baba. Babake alimuitikia pale. Alikuwa hadi anachuruzisha mate tu, anatoa udenda mdomoni. Hatukufahamu kabisa kwamba shida ni nini. Lakini akili yangu haraka ilinipeleka kwenye masuala ya ushirikina, hasa baada ya kuona kwamba yeye alikuwa amefungiwa pale ndani. Maskini ya Mungu, akili yangu mimi ikanipeleka kwamba huyu atakuwa ni likafara ili pengine la mzee huyu. Mapigo yangu ya moyo yalienda mbio, lakini sikuwa na la kufanya. Tulitambulishwa pale na mama akaambiwa kwamba anastahili kumjali sana yule kama mtoto halali kabisa wa familia ile, kwa sababu hayo ni matatizo ambayo yalimkuta. Baba yule alitoa historia fupi, akasema kwamba mtoto wake yule alizaliwa akiwa mzima, lakini alipofikisha miaka 7 hali yake ilibadilika ghafla, akaumwa kiharusi, Lakini baada ya kuzinduka kutoka kwenye kiharusi kile, alionekana akiwa tayari amepooza. Mkono mmoja ulikuwa umejikunja hivi na ukionyesha hauna nguvu. Na hapo ndipo akili yake ilianza kubadilika badilika. Na kadiri siku zilivyoenda ndipo alizidi kubadilika na kuwa zezeta kabisa. Mtu ambaye alikuwa hajielewi zaidi. Msikilizaji, historia hiyo tuliyoipewa ilitufanya wote kushangaa, mimi pamoja na mama yangu. Lakini tulikuwa hatuna cha kufanya. Hata hivyo tuliona ni kama mambo ambayo hayatuhusu, cha msingi sana tuweze kuishi katika ile familia kwa amani. Tulimaliza utambulisho ule ambao tuliokuwa tunatambulishwa kuhusu yule mtoto, na hatimaye tulitoka pale na kurudi kule sebuleni. Tulikaa pale na siku ile ikapita. Kesho yake ndipo ambapo mama pamoja na sisi wengine tuliongozana mpaka kule bomani kwa ajili ya kufunga ndoa. Yaani mamangu aweze kufunga ndoa na yule baba. Haikuwa na watu wengi, kulikuwa na mashahidi wachache. Na hatimaye baada ya ile ndoa kufungwa, tulirudi nyumbani. Hapo sasa mama akiwa ni mke halali kabisa ya mzee Folan, Newton Folan, tajiri mjini hapa. Msikilizaji, kwa kifupi, hapo ndipo ambapo maisha yangu sasa nilivyojikuta yakiwa yanadondoka katika familia tajiri inayomiliki kampuni ya Folan Group. Familia hii nikajikuta na mimi nikiwa mwanafamilia katika familia hii. Hiyo ndio historia fupi ya mimi kutoboa katika familia hii. Na hapo sasa ndipo mambo yangu yawe mema na mabaya ndipo yalipoanzia. Lakini hiyo ndio ambavyo sasa mimi nilianza kujikuta nikiwa katika familia ile ya Folan. Baada ya mama yangu kuolewa na mzee Newton Maxwell Folan. Basi bwana, maisha yangu kiukweli kwa jumla yalibadilika na maisha yetu kwa ujumla. Kuanzia kula yetu, mavazi yetu, hata shule ambayo nilikuwa nasoma nilipomaliza tu la saba lile, kwa sababu nilikuwa mwishoni. Mimi sasa form 1 nilipelekwa katika shule ambayo I say ni shule ambayo aliyokuwa anasoma sasa dada yangu yule, dada yangu wa kufikia Zelda. Tulikuwa tunaondoka mimi na yeye na gari. Tunapelekwa na dereva wetu pale ambaye alikuwa anakuja pale anachukua gari anatupeleka mpaka shuleni na baadaye anatufuata. Shule ilikuwa ni nzuri bwana, ya mamilioni. Wakati huo dada yangu Zelda akiwa yuko form 4, mimi niko form 1. Nilijiona jamani mimi mtu mkubwa sana. Maisha yalikuwa yamebadilika kwenye kila jambo. Lakini bana, kila sehemu yenye utamu ambao usiopambania haikosi bana mambo ya hatari huko mbele. Japokuwa yule baba wa watu alikuwa hana tatizo lolote. Alinijali na kunikea kwa kila namna. Mama alimjali sana kwa kila namna yule kaka Zezeta ambaye alikuwa yuko kule ndani. Yule kaka alikuwa anaitwa Jefford. Alikuwa ni kaka kumtazama mtu mzuri, lakini sasa kutokana na mambo ambayo aliyomkumba alikuwa tayari ashazezeteka, yani ashakuwa zezeta. Haeleweki, haeleweki. Lakini mama hakujaribu kumbagua hata kidogo. Mama aliendelea kumlea vizuri yule kaka, japokuwa alikuwa ni zezeta. Mama aliendelea kutujali mimi pamoja na dada Zelda kama watoto wake wote. Na yule baba aliendelea kutujali vizuri. Lakini siku zilivyoenda na hatimaye yule dada akawa amemaliza, dada Zelda akawa amemaliza form 4 anaenda form 5. Kwanza mimi hapo na mimi ndo nimeingia form 2. Kwenda shuleni pale mimi nilikuwa naenda mwenyewe. Dada Zelda alipelekwa katika shule nyingine ambayo nayo alikuwa anaenda na kurudi, kwa sababu mzee Newton Folani alisema kwamba hahitaji kabisa mtoto wake kukaa boarding. Alitamani akae naye. Lakini yule dada Zelda aling'ang'ana kwamba anataka kakae boarding. Walibishana na baba yake, lakini mwisho kabisa baba yake alimwamrisha akamwambia kwamba aweze kukaa pale nyumbani. Baada ya hapo akiwa form 5 alighairi akasema hataki kuendelea na shule. Baba yake alikasirika sana akamlazimisha kwamba aweze kusoma, lakini alikataa katukatu. Akasema hawezi kwenda shule. Kama baba yake anataka asome basi ampeleke boarding. Baba yake alikataa akasema bora ukae hapa nyumbani. Kwanza mali zipo, utasimamia mali. Utasimamia mali, utajifunza hapa, kama ni mtaji hutakosa, utasimamia mambo yako, maisha yaende, lakini siwezi kukupeleka boarding. Nyie, kuna wazee wana misimamo bwana. Sasa yule baba alianza kuonyesha mapenzi mema sana kwangu. Akaonyesha mapenzi mema sana kwangu. Kitu ambacho kilichoanza kumletea, yani Zelda akaanza kuona wivu.
Japokuwa mimi naweza nikasema wivu ulikuwa ni asili yake, lakini nahisi ulichochewa sana na upendo ule ambao mzee Newton alikuwa ananionyesha mimi. Alikuwa akinijali shuleni, alikuwa ananipa pesa, alikuwa ananijali kila kitu, na mpaka siri za kibiashara alikuwa ameanza kunifunulia. Jambo lile hakulipenda kabisa Da Zelda, kiasi kwamba tulianza kuwa na kawadui fulani hivi. Zelda alianza kubadilika vibaya sana. Akawa sasa shule haendi, anakuwa tu pale nyumbani. Akitoka akizunguka zunguka, akaanza kujiingiza kwenye kampani za watu ambao waliokuwa ni wavutaji bange. Da Zelda alipenda sana maisha ya kisela. Hata ile nafuu ambayo aliyokuwa anaionyesha, kuonyesha hata kuishi na mimi hata kinafiki, akawa anashindwa. Likawa nilipo bifu kubwa sana kati yangu mimi na yeye. Baba Newton hakupenda kabisa hiyo hali. Alikuwa anachukizwa sana na tabia za mwanae. Kila alipokuwa akimweleza, Zelda bado alikuwa yani hasikii, anasikia kwa dakika hizo, lakini bado tabia zile zinaendelea. Ulifika wakati sasa akawa anakuja na watu pale nyumbani, vijana. Wanaingia mpaka kule chumbani kwake, vijana hata watatu. Wanakaa huko, baadaye wanatoka wanaondoka. Na kwa upande wa Da Zelda, si unajua tena maisha pale yalikuwa ni mazuri, kwa hiyo habari ya mavazi sio tatizo, habari ya kula, habari ya pesa za kutanua alikuwa hakosi. Akawa anakula bata vibaya mno. Siku moja mzee Newton Forlan mwenyewe akaja pale. Kufika pale wakati ndo anakuja, kuna kigari fulani kilikuwa kimepaki pale nje, ndo na chenyewe kinaondoka. Hakuwaza sana, akajua labda ni mgeni ambaye aliyekuja pale nyumbani. Akaingia ndani. Akauliza hii gari ambayo imetoka hapa ni ya nani? Mama akamwambia kwamba hiyo gari ni marafiki zake na Zelda ndo walikuwa wako hapa. Ndo walikuja na gari hapa? Akaambiwa ndio. Haraka alitoka pale na kuenda mpaka kwenye chumba ambacho alichokuwa anakaa dada Zelda. Alipofika pale akagonga mlango. Da Zelda aliuliza kwa ukali sana, "Wewe nani boy unayesumbua wewe?" Hakujua kabisa kwamba ni baba yake. Baba yake aligundua kwamba mwanae hayuko vizuri. Akagonga tena mlango. Akamwambia, "Wewe Zelda, fungua hapa." Ah, kumbe dingi bwana. Zelda akanyanyuka na kwenda kufungua mlango. Alipofungua tu, mzee Newton aliingia mpaka ndani. Harufu aliyokutana nayo hapo ndani, I say, ilimpa butwa sana. Alikutana na harufu kali sana ya bangi ambayo ilikuwa iko pale ndani. Aligundua rasmi kwamba vijana hawa ambao waliokuwa wako na Da Zelda pale ndani walikuwa ni wavutaji bangi. Hakuwatambua ni kina nani, akamuuliza, "Hawa waliokuwa na hapa ndani ni kina nani?" "Ah, baba, hao ni marafiki zangu ndo nilikuwa nao tu hapa. Kwani kuna shida yote?" Zelda, umeamua kujiingiza moja kwa moja kwenye makundi ya wavutaji bangi? Ah, hamna baba. Sijafanya hivyo. Hawa ni marafiki zangu tu, hata kama wananyonga lakini sio mimi ninaye nyonga, ni washikaji tu, tulikuwa tunapiga nao story hapa. Alafu ni familia zinazojielewa baba, sio familia za kiboya. Sijauliza kuhusu familia zao. Wewe unakubalije kuleta watu hapa muweze kuvutia bangi hapa chumbani kwako? Nyumbani kwako ndipo mahali ambapo umepafanya pa kufanyia vitu vya kipumbavu kama hivi. Mkikamatwa hapa na usumbufu utakao kuja hapa, hamjui kama mtaanza kuharibu picha nzima ya familia nzima ya Forlan. Ah, sorry basi baba. Kama vipi mimi nihame hapa nyumbani basi? Uhame hapa uende wapi? Ah, niende tu mimi nikawe huru, nikatafute sehemu nyingine ya kukaa. Kwani lazima nikae hapa nyumbani baba? Hivi Zelda, umeamua kabisa kuharibu maisha yako? Sio kuharibu maisha, naharibuje baba? Maisha sio ndizi. We, neno lile alilongea lilimpa ghadhabu sana mzee Newton Forlan, kiasi kwamba alimpiga kofi moja zito sana da Zelda. Sasa Da Zelda kumbe alikuwa amevuta bangi zake. Alipopigwa vile ndipo kama zikamtoka, akastuka ile bo, mbona kitu kizito kimetua shavuni. Ah, pale akarudia akasema, "Dingi, mbona umenipiga?" Akamwambia, "Unanijibu mimi mambo ya kipumbavu. Unaniambia kwamba maisha sio ndizi. Na kuongea na wewe unajaribu kunichamba kama unaongea na watu wapumbavu huko mtaani."
Nataka nikuulize, umeamua kuharibu maisha yako mwenyewe? Ah, samahani baba, hapana, sio hivyo. Naomba unisamehe. Akili yake Dazelda pale ilimrudi. Waliongea kwa kirefu sana, lakini hakutaka kabisa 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 kumsikiliza moja kwa moja na kukubaliana na maneno ya babake. Zaidi sana alisisitiza kwamba apewe ruhusa aondoke asikae pale nyumbani ili akakae maisha yake. Mzee Newton hakupenda. Alijua kabisa kwamba akimwacha binti yake akawa anazurura huko nje, basi kuna hatari ya kupoteza watoto wake wote wawili. Mtoto mmoja ambaye amekuwa zezeta na huyu mwingine anaweza kwenda kuwa hata teja. Mzee Newton Forlan alimkataza akamwambia akae pale pale nyumbani. Basi bwana, siku zikaenda. Lakini mimi pale ndani maisha nikaanza kuyaona ya moto. Dada Zelda kila alipokuja alikuwa ananichokoza sana, kunitafutia tu sababu ili tuweze kugombana. Kila nilichokuwa nafanya alikuwa ananiambia nakosea. Afu unaonyesha unajifanya unapendwa sana, unamuona kwamba huyu ni baba yako. Unahisi kuna mali utachukua hapa? Wewe ngoja utaona. Wewe ngoja utaona. Si unajifanya kwamba unataka mali hizi hapa hizi na dingi ameanza kukuandikia kupitia huyu mama yako. Mama yako kumbe ni mtu tu malaya ambaye aliyempata baba yangu kwa njia zake za umalaya. Sasa hivi unataka upate na mali? Wewe ngoja utaona tu. Msikilizaji, nilipata neno hilo aliloniambia Dazelda. Nilistuka sana kwa sababu sikutegemea hata siku moja kama Dazelda angekuja kuniambia mambo kama yale. Hata kama nilikuwa najua kabisa kwamba si mtu mwema, lakini sikujua kama ni kwa kiwango kile cha kunitukana mimi pamoja na mama yangu. Nilianza kuiona ile nyumba ya moto, msikilizaji. Lakini sikujua kwamba kila sehemu yenye giza huwa inakuwa na mwanga baadaye. Dazelda bwana alianza kupunguza mautundu yake yale ya kuvutavuta mabangi na nini, akapunguza sana kadiri siku zilivyoenda. Lakini akawa sasa anaanza kuwa serious sana na mambo ya kufuatilia biashara zao. Mzee Newton ni kweli kuna biashara ambazo tayari alikuwa ameanza kuniandikia. Kipindi hicho mama yangu naye alikuwa ameshika ujauzito. Baada ya kukaa kwa muda wa miaka miwili bila kushika ujauzito wa mzee Newton, sasa kipindi hicho alikuwa tayari ameshika ule ujauzito. Mimba ilikuwa inatokana na mzee Newton. Baba alizidisha sana mapenzi kwa mama yangu. Na hapo sasa ndipo akaanza kuniandikia vitu vingi vingi sasa kwenye biashara zake akawa ananiandikia mimi. Zile biashara zote ambazo zilizokuwa zipo kwa jina lake alikuwa ananiandika mimi. Jambo hilo lilimpa wivu Zelda na hakutaka iwe hivyo. Alianza kuzunguka zunguka pale, mara anaongea na baba yake, anamwambia baba, ni bora umwandike mdogo wangu Jeffadi. Babake akamwambia siwezi kumwandikia mtu kama huyo ambaye ana matatizo. Unamuona mdogo wako Jeffadi ana matatizo. Baba, kwa hiyo ndo unaamua kumwandikia mtoto mtu akuja? Kwa nini usiniandike mimi hizo mali? Hapana. Wewe kuna za kwako nitakuandikia, lakini sio hizi. Ina maana baba wewe unaanza kumpa urithi Sauda, mtoto ambaye ni wa kufikia, aliyekuja na mama yake, afu unaniacha mimi? Si ndivyo? Unamwona yeye ndo wa thamani zaidi eh? Sijasema hivyo. Lakini wewe nilitegemea kwamba kama Jeffadi akipona nimwandike Jeffadi, alafu wewe utarithi kupitia kaka yako. Lakini huyu hana kaka. Zaidi sana ni huyo mdogo wake ambaye atakayekuja. Na huyo mdogo wake anayekuja, dalili zote zimeonyesha kwamba ni wa kiume, mpaka hospitalini wanasema. Kwa hivyo wewe nitakuandika vitu vingine, lakini hivi ndivyo mwandika huyu, naomba uviache. Siwezi nikakutosa binti yangu. Maneno yale hayakumuelewa vizuri kabisa, hakuyaelewa vizuri kabisa Dazelda. Japokuwa alionyesha kukubali, lakini kumbe alikuwa amenuia jambo baya dhidi yangu. Kwanza alianza kutembea katika mambo ya kishirikina. Akaelezwa kwamba mdogo wake yule ye Jeffadi anaweza kupona, lakini alipewa masharti magumu. Akaambiwa inahitajika patikane mtu ambaye ni mzima, na huyo mtu ambaye ni mzima afanyiwe tendo, yani tendo la zinaa, Tendo la ngono. Afanyiwe ile tendo, lakini kabla hajafanyiwa ile tendo, atakapoguswa na ule uteute wake kutoka, basi ule uteute wa huyo mwanamke uweze kuchukuliwa kwa kupitia kitambaa. Alafu baada ya kuchukuliwa ule uteute, achanwe pia katika sehemu yake ya ziwa kwa chini hapa kuelekea kwenye kifua, ichanwe, alafu ile damu yake ichukuliwe pia kwa kutumia kitambaa maalum. Alafu hivyo vitu apelekewe mganga, ndivyo vitakavyotumika kutengeneza dawa ya kumfanya Jeffard mdogo wake na dada Zelda wale wa tumbo moja, ili aweze kupona. Kwa upande wa Zelda, alitamani sana mdogo wake aweze kupona ili zile mali ambazo nilizokuwa naandikwa mimi aweze kuandikwa Zelda, aweze kuandikwa yule Jeffard, ili zile ambazo zimeandikwa Jeffard pia yeye Zelda awe na uwezo wa kuzipata. Alianza kupanga mikakati. Alipewa masharti kwamba mtu huyo inabidi awe ni binti, lakini akaambiwa lazima awe ni mtu wa karibu. Msikilizaji, ni kumbe mimi ndio nilikuwa nachimbiwa kaburi, ndugu yangu. Ni kumbe nilikuwa nachimbiwa kaburi. Nilikuwa sijajua. Nilianza kumuona yule Zelda, dada yangu yule wa kufikia, akianza kunionyesha mapenzi, kitu ambacho nilichokuwa sijawahi kukiona kabla. Lakini akaanza kuonyesha mapenzi mema sana kwangu. Siku zilivyokuwa zinaenda akazidi kuonyesha mapenzi sana, hapo nikiwa niko form 3. Nilianza kuingiwa na mashaka sana msikilizaji. Lakini nikasema kwamba labda ni Mungu amembariki, amembadilisha. Sikujua kwamba ni bomu gani ambalo lililokuwa linaandaliwa. Lakini hata hivyo, Mungu ni mkubwa. Kila jambo ambalo watu wanalipanga, kuna namna Mungu naye anaamua kukuokoa na kukufanya kuwa mkubwa zaidi. Msikilizaji, mambo niliyopitia hayatafaa kuzungumza na kumaliza hapa. Naomba tukutane katika sehemu ya pili ambapo nitakumalizia kisa changu hiki. I love you so much. Nawapenda sana. Nitakuja kumaliza simulizi yangu nitakaporudi tena. Mimi ni Sauda Omar Yasin kutoka familia ya kitajiri ambayo nilishangaa nikiwa nimeibukia mle. Mambo ya shetani yapo na ya Mungu yapo. Tukutane katika sehemu ya pili ndugu zangu. Bye bye. Bwana msikilizaji, mwanadada Sauda Omar Yasin, ndivyo ambavyo simulizi yake katika sehemu ya kwanza inahitimishwa hivyo. Ungana na mimi ndani ya makala simulizi katika sehemu ya pili ili uweze kufahamu ni nini ambacho kilichojiri mbele hapo. I say huko mbele kuna mambo ambayo yanasikitisha, yanakatisha tamaa, lakini pia kuna mambo ambayo mwisho yanatia nguvu na kukuimarisha zaidi. Usiache na usipange kabisa kukosa katika sehemu hii ya pili itakayokujia muda ambao si mrefu. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia wa makala Simulizi. Bye.